Tanga City Marathon 2020 shughuli zimefana na msimu huu zimepewa nguvu kubwa sana na Tanga Fresh kuhakikisha hili jambo linakuwa, na mbio hizi zimeshiriki na watu mbalimbali, na tufahamu mkoa wa Tanga bwana, miongoni mwa mwenyeji wetu tunasema ni rais wa mkoa, ni mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela, miongoni mwa washiriki wa mbio hizi, na alikuwa kwenye kamati pia ya waandaaji wa Tanga City Marathon. Kiongozi, kwanza habari yako?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Kwema kwema.
Salama. Habari za kazi?
Nashukuru Mungu. Nikupe hongera, umeshiriki mbio za kilomita 21, lakini tumeona baadhi yao wengine viongozi wameshiriki mbio za kilomita 10, 5, kwako 21. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Umeshika nafasi ya ngapi?
Kwangu mimi nadhani si namba sijaikumbuka vizuri, lakini niko wale wa mwanzoni kabisa.
Mwanzoni
Kati ya watu 50 mimi niko kwenye 10 20 bora.
20 bora. Sawa. Na maandalizi haya yamekuwa, lakini utofauti upo mkubwa sana. Kitu gani ambacho umependa kwenye hizi mbio za Tanga City Marathon? Kwa sababu msimu wa 4 mambo mengi ya utofauti.
Kwanza nafarijika kuona kwamba maandalizi ya mwaka huu ni tofauti sana na mwaka jana. Watu wamejitokeza kwa wingi. Organizer wameandaa vizuri. Kumekuwa na eneo kubwa la kukimbia. Lakini pia ustaarabu na utamaduni wa wananchi wa Tanga umeendelea kujidhihirisha kwa kujitokeza katika kuwalaki na kuwashangilia. Na tatu, wajasiriamali wadogo wadogo wamechangamkia fursa hii ambayo wamekuja kuuza bidhaa zao mbalimbali ambazo wanauza. Na la nne ni biashara za mahoteli, madereva na shughuli za entertainment kwa ujumla. Watu wamefaidika sana na ujio wa awamu ya 4 ya Tanga City Marathon.
Mbio hizi wale wa mwanzo kabisa wanaoshinda watoke kwenye mkoa wa Tanga. Hii kwako unaichukuaje?
Ya, ni kweli tumeshaanza tayari mchakato huo na tumeshakubaliana sisi wenyewe viongozi, kila wiki Jumamosi asubuhi tunafanya mazoezi ikiwa ni sehemu ya mazoezi ambayo tunatakiwa kuyafanya, na mazoezi hayo tunaita watumishi jogging. Kwa hiyo kila mfanyakazi, lakini pia hata mwananchi mwingine wa kawaida hatumzuii kuja kufanya mazoezi. Haya sasa ni maandalizi kwa ajili ya marathon kama hizi kifanyika, ili tuweze kupata nafasi nzuri zaidi ya kushinda zile nafasi za marathon.
Sawa, zipo kampuni nyingi lakini Tanga Fresh wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa nguvu kubwa kwenye Tanga City Marathon. Neno moja la kuambia kwa sababu ni miongoni mwa wadau wakubwa wa maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga.
Kwanza niwapongeze sana Tanga Fresh kwa makampuni ya kizalendo, kampuni ambayo wabia wake ni wafugaji wadogo wadogo, mtu mwenye ng'ombe moja, ng'ombe wawili, ng'ombe watatu. Maanake wakidhamini hawa ndo hawa waliodhamini marathon hizi. Kwa hiyo unaposema Tanga Marathon sio mtu mmoja na fedha zake ametoka nje, ni sisi wenyewe Wadigo, Wasambaa, Wabondei, wafugaji wadogo wadogo na ng'ombe wawili, watatu, wanne ndio wanaochangia maziwa kuyapeleka kwenye kiwanda. Kwa hiyo udhamini huu unaonyesha namna ambavyo watu wa Tanga wamedhamiria kushiriki na kuendeleza kazi nzuri inayofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Nyerembe
Adam Nyerembe, mwakilishi
Gamba wa kampuni ya maziwa Tanga Fresh.
Tanga Fresh.
Yes.
Mmeandaa kwa mara ya kwanza msimu huu, mmeandaa kwa ukubwa zaidi, kwa maana nyewe mmekuwa waandaaji wakubwa. Kilichomshawishi hasa kuandaa haya mashindano ya Tanga Marathon 2020 ni kipi?
Tanga Fresh tunaamini kwamba michezo ni afya na sisi tunafanya kazi ya maziwa wakati maziwa pia ni afya. Kwa hiyo combination ya kuunganisha afya kwa upande wa maziwa na michezo tumeona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuhamasisha watu. Yep.
Kiukweli zipo ambazo zimefanyika kwa maana miaka mingine, lakini kwa mwaka huu tofauti mkubwa ambao binafsi umeuona ni upi?
Ya, tofauti kubwa mwaka huu naona maandalizi yamekuwa ni mazuri sana, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini naona kwamba kila mwaka kadri tunavyozidi kwenda mbele mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Yeah.
Natamani kufahamu Tanga Fresh kitu gani ambacho mnajivunia nacho, kwa sababu yapo maziwa mengine lakini tunatumia Tanga Fresh. Kwa nini iwe Tanga Fresh?
Tanga Fresh tunajivunia kitu kikubwa sana. Kazi ya maziwa tumeanza tangu mwaka 1967, tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 20. Lakini Tanga Fresh pia wafugaji wa mkoa wa Tanga wameingia ubia pamoja na Waholanzi. Waholanzi duniani wanajulikana kwamba ni wazuri sana katika teknolojia ya maziwa. Kwa hiyo watumishi walioko Tanga Fresh wataalamu wa maziwa wamejifunza taaluma ya maziwa ndani na nje ya nchi.
Mimi naitwa Judika Omari, katibu tawala mkoa wa Tanga, na leo nimekimbia Tanga Marathon. Na nina furaha kubwa, nimeenda kilomita 10 na nimepata medal. Ilikuwa nzuri, nimepata faraja nyingi.
Sawa. Kitu gani ambacho umekiona kwenye mbio Marathon 2020 katika msimu huu cha utofauti hasa?
Tanga City Marathon wakati huu ndio mara yangu ya kwanza. Leo shamra shamra nyingi, Tumetembelewa na watu wengi, kwa hiyo nafarijika sana kwa sababu nimekutana na marafiki zangu ambao wengine hatujaonana nao siku nyingi, lakini wote katika afya. Nimeshukuru sana.
Sawa, mkoa wa Tanga kidogo, kwa maana wale watu ile kwenye top 10 hasa kwenye kilomita 21 na kilomita 10 imekuwa ni changamoto kwenye kuwaonaona kwenye nafasi za juu, hasa kwenye tano bora hasa. Wengi nikiongea nao wanasema wanashauri haswa chama cha mkoa kuhakikisha wanatoa ushiriki mzuri, kwa maana jogging ziongezeke ili hata zikija marathon kwa msimu mwingine watu wahamasike zaidi kwa mkoa wa Tanga. Hili katibu tawala unalichukua na mnalifanyia kazi vipi?
Ni kweli hilo tunalichukua kabisa, kwa kuwa ni dhamira yetu kama mkoa wa Tanga kuwa mstari wa mbele. Hatuwezi kukimbia alafu tusishike nafasi wakati ndio tunazidi kuongeza juhudi. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa vikundi vyetu vya jogging vya Tanga, tuwe tu tunakimbia, sio kwa kidogo kidogo, labda tuende sasa kwa spidi, kwa sababu hii ni marathon, ni tuongeze juhudi na nafikiri tutafika.
Kama hawa wanamalizia malizia, nimekutana hapa na Dr. Isaac Maro, miongoni mwa washiriki wa Tanga City Marathon msimu wa 4 huu 2020. Kiongozi, habari yako?
Bana safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Asikwema kabisa.
Mbio za kilomita 10 kama zimekuchosha sana.
Kimbia 10 rafiki yangu. Bana hamna mbadala wa zoezi.
Turudi tena kwenye
Nilikuwa na kutu kidogo sasa. Sasa nimenyooka.
Sawa.
Ila nimemaliza.
Tumeshuhudia marathon hizi zikifanyika mikoa mbalimbali, lakini kwa mkoa wa Tanga kitu gani hasa umekiona toka mwanzo kwa maana ya maandalizi, lakini kwenye hizi mbio zenyewe husika siku ya leo?
Organization iko vizuri. Unajua kwenye mbio kikubwa ni maandalizi na kuzingatia muda. Vyote vile vimefanyika vizuri kwa sababu asubuhi kama walivyosema mbio zitaanza saa 12, zimeanza kweli na point ziko vizuri zote, maji yalikuwepo, first aid ilikuwepo, watu walikuwepo na yani kila aina msaada ulikuwepo. Kwa kifupi kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye mbio kilikuwepo.